Wangu. Karibu mume wangu.
Mume wako nani? Nakuuliza wewe malaya, mume wako nani? Nisikilize mwanamke. Kaa ukitambua kabisa mimi kuwa wewe sikupendi. Alafu kingine, mimi wazazi wako waliniforce tu kukuoa wewe. Wewe haukuwa chaguo langu kabisa.
Sasa mimi kosa langu ni kukupokea.
Ah, ulijui kosa lako? Kosa lako ni wewe kutaka kuishi na mimi. Sasa sikiliza mwanamke, kitakachofuata hapa ni mateso mwanzo mwisho na manyanyaso makubwa mpaka wazazi wako wajute kuniozesha mimi. Mpumbavu mkubwa.
Mke wangu, naomba nisamehe sana. Hii hali sio kama napenda, hata mimi mwenyewe najishangaa. Na ukizingatia mwenyewe, si unatoka mwanzo. Tulikuwa vizuri tu. Sasa nahisi kama ni uchovu wa kazi. Lakini nakuahidi nitajaribu kupunguza kazi mke wangu. Sawa.
Haya. Sawa. Sije nikamaliza mimi ukakasirika. Maana si unalianzisha.
Mke wangu. Vipi tena? Mbona kama unatoka?
Natoka ndio, si unaona mimi natoka.
Sawa unatoka, lakini mimi sina taarifa yoyote na tumeshinda toka jana wote wawili hapa. Kwa nini usinipe taarifa kama unatoka leo?
Taarifa? Ili iweje sasa? Kwa hiyo sasa hivi yani tumeanza, nikienda chooni niage, nikienda kuoga niage, sijui nikiwa nakula niage. Ili iweje sasa? Huo dikteta. Alafu mimi sipendi maisha hayo bwana.
Unajua mke wangu bwana, acha bwana utani bwana. Unajua tuko muda wote hapa na sijawahi kuona hata siku moja unanitolea kauli kama hizo. Kwani kuna tatizo lolote? Eh? Na kama kuna tatizo lolote kwa nini usiniambie?
Naona unataka unicheleweshe safari yangu. Sijui uelewa wako shida sasa hivi. Eh? Elewa basi kwamba mimi natoka, mbona imekuwa changamoto? Yaani ni shababi sijui aina gani. Najikuta nimelizika. Yaani ingekuwa hivi kila siku mpaka kwa mume wangu ningenenepa.
Ila anaiwezea wapi? Ila hawezi.
Yaani sijui sababu ni nini, sijui ni kile kitambi, sijui nini.
So ni mwenyewe anakula chips kila siku. Alafu natarajia uje uende kama mimi. Mimi na nguvu zangu.
Ni kweli. Hongera kwa hilo. Sasa mimi naona tu nikuache.
Tena. Pana mapema sana.
Niwahi nyumbani pale.
Tunamwahi.
Wewe tena.
Ndio nakwambia.
Ila umezidi mtundu. Maana ukipiga hivi kwa chini alafu kuja kupandisha. Nakumbuka Morogoro.
Vipi tena? Nataka ufanye.
Nifanyeje sasa? Zidi ya shukrani. Naona tu hiki kiasi kidogo cha hela nisaidie siku mbili tatu.
Za kwangu zote hizo?
Ni za kwako.
Nataka uniue sasa hivi.
Hamna bwana.
Si. Kweli?
Ni za kwako, mbona uamini?
Mimi sikuache hivi hivi. Msogea hapa. Asante sana.
Asante na wewe.
Asante sana.
Sasa mimi nikuache.
Sasa. Bye.
Poa.
Okay. Kweli. Mambo haya. Za kwangu zote hizi da. Baadaye nyingine hapo.
Mambo.
Oh.
Mzima?
Mimi mzima.
Samani, unaitwa nani?
Kafe.
Oh. Kase bwana, huu mtaa sijawahi kukuona. Unaishi wapi?
Siko ndio kuja kufanya unisimamishe hapa.
Hamna.
Ila
Akase, kuna kitu natamani nikwambie. Unajua siku zote uzuri wa mwanamke upo kwenye macho ya mwanaume. Ndio kitu ambacho nakiona leo kwako. Hakika wewe ni mrembo, ni mzuri, unavutia sana. Yaani mwanaume wote akikuona ana sababu zote za kusimamisha wewe.
Yaani hata aibu huoni. Mzuri, mrembo, moyo wangu umetoka kupenda. Kuanzia lini moyo ukapenda siku moja na kati tumekutana sasa hivi?
No. Kasi. Unajua binadamu tunakutana siku moja, lakini tunazoea mara nyingi sana. Kumpenda mtu sio mpaka umzoee, ni siku moja tu mama. Umenivutia sana sana, na hata hivyo ningekupita ningejilaumu sana.
Okay, sawa, mimi mke wa mtu na mume wangu ananipenda nampenda. Kwa hiyo masuala hayo sijui nakupenda, sijui moyo wangu umeniteka, umeniteka moyo wangu, siyataki.
Sawa, najua kwa uzuri wako huwezi kuwa single. Lazima utakuwa na mtu tu. Lakini nafasi yangu naona kabisa ipo. Please naomba nikubalie Kasi.
Wewe usichokielewa kitu gani? Baba, nimeolewa. Au niongee na nini? Au mpaka unataka tuvae nguo za heshima au tuweke mabango na ujue kama yule mke wa mtu?
Lakini Kasi ungenielewa. Ungenisikiza mimi naongea nini. Ingekuwa vizuri zaidi.
Naona ni ujiheshimu, mtu akikuheshimu naye mheshimu. Kama uheshimu watu wengine basi achana na mimi. Kwa hiyo.
Kasi, nisikize basi. Poa. Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Unajifungia ndani muda wote ndugu yangu.
Unajua mwanangu wife yupo ndani, sio kutoka.
Au vipi? Vipi mwanangu?
Fresh tupo.
Au vipi?
Fresh.
Haina Au vipi?
Tupo.
Tupo. Sasa sikiliza ndugu yangu. Hapa mimi kwako kumeleta jambo moja tu. Ukweli kuna mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Alafu nimebahatika kuona naye siku hii. Lakini jinsi nilivyoongea naye anasema kwamba yeye ana mume wake. Kitu kilinichanganya sana. Hakika mimi nampenda sana sana na sipo tayari kumpoteza, nampenda sana.
Lakini Sawa, unampenda. Lakini unatambua kwamba mke wa mtu sumu? Au hilo neno nalichukuliaje wewe?
Ndugu yangu ni kweli. Lakini jinsi ninavyoonekana sina uhakika kama kule ana mume. Itakuwa labda ananidanganya. Ndugu yangu, hizi ni hisia. Amenifanya sijalala. Muda wote namuwaza kaka. Nampenda. Yaani sijui niongee lugha gani mpaka ujue yule mwanamke mimi nampenda.
Sawa, ila nachokwambia ni kitu kimoja. Jaribu kuyaheshimu maneno yake. Pengine nachokwambia ni kweli. Ila usichoke. Kaza.
Basi kaka, mimi nashukuru kwa ushauri wako. Nitalifanyia kazi.
Sawa, pia lingine, kuwa makini sana ndugu yangu, maana narudia tena neno hili, mke wa mtu sumu. Kuwa makini sana kwa sababu kutokea kama yaliyotokea rafiki yetu yule. Unaelewa?
Ni kweli kaka.
Sawa kaka.
Basi sawa kaka, haina noma, mimi nitalifanyia kazi.
Hamna noma.
Nikutakie tu siku njema kaka.
Hamna noma, tupo.
Haina noma.
Niulizeni, niulizeni, napataje unene? Kuku wangu yu mgeni, nitamfunga na kengele.
Oh.
Unajua nini mpenzi?
Niambie mpenzi wangu.
Kabisa raundi hii nitanenepa.
Kweli?
Unajua kuna namna fulani hivi nikikaa nafikiria sana kwa nini nilimuoa yule mwanamke.
Hivi hujaniambia bado, yaani ulimuoa kwa kulazimishwa au ulipenda mwenyewe baby?
Yaani yule mwanamke namchukia. Yule mwanamke ni wazazi wake tu walinilazimisha ni muoe, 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 muoe. Walivyoungana na ndugu zangu sasa.
Kama vile naona yani.
Acha.
Oh.
Sema sioni.
Hafu baby, hivi unajua ile kofia lako mimi silipendi kabisa. Yaani silipendi, kuna muda unaniboa na ile kofia yako yani.
Sawa, lakini unajua vitu vya ulisi.
Ho? Vitu vya ulisi unamaanisha nini?
Yaani kofia hiyo mimi nimelisi toka kwa babu yangu.
Oh, kweli?
Yaani babu yangu muda sana kanipatia kofia hiyo. Kwa hiyo kuna namna huwa naikubali tu kwa sababu ni ulisi kutoka kwa babu.
Hebu nikisi hapo mpenzi wangu.
Nani? Kamsikilize. Niulizeni, niulizeni. Toto langu mie.